Hai bana, mambo vipi? Ni Tisaile kutoka Mbula Media na leo hii tuko kwenye kijiji cha Elim Sokon na tumeweza kupatana na mastaa wetu ambao wako malocation na muweza kutia kambi huku, na tumeweza kumpata mmoja ambaye ana machache ya kutuambia. Sister, vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
BELLANI.
Sasa sister, kazi inasemaje?
Kama kawaida, vizuri tu.
Sasa sister, wewe ni mwigizaji ama mwimbaji au nani? Tueleweshe.
Sasa umenipata location, kwani hapo unaona hapo wanaimba?
Hapana. Unajua ni vile nimekuona kwenye ngoma zingine unaimba. Sasa leo hii nakupata huko ma location na shoot movie. Kwani kwenye mziki kazi na yumba?
Ai, nafanya vyote.
Nafanya vyote.
Yeah.
Sasa kazi hapa kwenye movie, yani mnavyo shoot, kazi ipoje?
Yaani kazi ni nzuri kama unavyoona, japo changamoto hazikosagi, lakini kazi inaenda vizuri.
Sasa tupe changamoto ambazo wewe unaona hazikosagi.
Changamoto moja kwanza ni ya upepo. Sasa unanisogezea mic kabisa karibu mdomoni.
Hapana, sikiliza hiyo.
Kama unanilisha vile, nimeshiba mie TUYAJENGE, imenishibisha.
Upepo.
Ya, changamoto ya kwanza ni upepo. Yaani utajipata mmepanga tu asubuhi muingie set, bado tu sini ya kwanza upepo unakuja, inafika mpaka saa 9 bado hamjaingia tena location. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatusumbua sana. Inatuharibia akili zetu hadi mipango yetu tulikuwa tumepanga tufanye wiki moja na tunaona kama msege mnege vile.
Ya pili.
Changamoto ya pili siioni.
Kwa sababu umesema kwamba changamoto ya kwanza, it means kuna ya pili, ya tatu zinaendelea.
Changamoto ya tatu, labda ya pili, labda niseme uvivu vile, kwa sababu watu wakishiba na ili jua anatamani kulala.
Yeah.
Sasa hiyo inakuwa changamoto kwa sababu watu wanashiba sana ujue. Yaani unaona unamwamsha mtu uvivu. Ya, hiyo ni changamoto ya pili.
Sasa umeanza kufanya kazi na TUYAJENGE toka mwaka gani?
Kwanza TUYAJENGE yenyewe haijaeneza mwaka mzima. Nikikumbuka tu vizuri, wewe mwenyewe ukikumbuka.
Mimi sijawahi fanya kazi nayo, sasa nitakumbukaje?
Wewe si changamoto nani, TUYAJENGE imeanza mwezi wa 5 kama sidanganyiki. Mwezi wa 5 hatujafunga mwaka. Na mimi hiyo ilivyoanza na mimi nikaanza nayo.
Kaanza nayo. Sasa nyinyi TUYAJENGE mmepitia mangapi ambayo mnaona ni magumu sana yenye imefanya mpaka nyinyi mfikie hapa mlipo?
Sijauliza tena.
Yaani TUYAJENGE Film Production mmepitia mangapi magumu mpaka mfikie malengo yenu kwa sasa?
Yaani tu mimi hapo kusema ukweli sijaona magumu kwetu sisi TUYAJENGE. Kwanza sisi tunafanya tu kazi, sisi ni waajiriwa. Yaani team TUYAJENGE team, labda ndio unaweza kuwauliza hivyo eti umepitia mangapi, lakini mimi nimeajiriwa TUYAJENGE, kwa hiyo sijaona ugumu wowote TUYAJENGE.
Na TUYAJENGE mmetoa filamu ngapi?
Tuna filamu kama niseme inaweza ni tatu ya tatu. Moja inaitwa Kalume, nyingine inaitwa Hatma, alafu kuna nyingine inaitwa My Soul. Yeah.
Sasa kuachana na kuigiza movie, kazi nyingine ipi ambayo wewe unafanya?
Naimba, nasuka, mimi ni mfanya biashara. Kazi ni nyingi bwana, mimi nafanya kazi zote.
Sasa unafanya kazi zote vipi? Sasa kwenye zoezi ya movie na hiyo kazi yako ya biashara unajigawaje ili ufanye kazi zako vizuri?
Unajua kwanza mtu kabla hujaamka unapanga kwanza siku yako itaendaje. Unaamka asubuhi unajua saa 2 inabidi niwe sehemu fulani, saa 3 inabidi niwe sehemu fulani, saa 6 huko nitakuwa nimeshafanya vitu vingapi kwa siku mzima ishe, utakuwa umemaliza ramani yako ya siku. So kwa kusema mziki, kuigiza, kazi zangu za nyumbani nini haviwezi kuingiliana kwa sababu siku ninapanga siku. Kila siku na kila kitu kina siku yake.
Sasa twende kwenye kuimba.
Msanii yupi hapa Kakuma ambaye wewe unaonaga ni hatari sana?
Oe, hapo usinichekeshe. Ni hatari? Aje kivipi?
Yaani akitunga verse ana flow poa sana, yani anatoa verse ambazo ziko na mashairi mazuri ndani yake.
Mimi sijawahi kufuatilia sana wasanii wa Kakuma, nisidanganye. Ila ambaye mimi kabisa nasikiaga nyimbo zake hadi zinanibamba ni TG, Fabrice TG.
Fabrice TG. Na wewe kwenye nyimbo zako waga unafundisha nini? Yani una base na nini sana kwenye nyimbo zako?
Naimba kila kitu, sijawahi, yani sijui kwamba niseme nina bezi sehemu fulani, kama ni za mapenzi naimba kufariji, naimba kuteseka, nini kama hivyo, kuhusiana maisha, vyote naimba.
Na si ni ipi kwenye uigizaji ambayo wewe huwezi ukaifanya?
Hakuna. Labda tu ya kuua mtu kweli, ya kumuua kiukweli ukweli ndio siwezi kufanya.
Na sex je, unaweza ukafanya?
Hairuhusiki kwenye sanaa. Ingekuwa inaruhusika ungeniambia hivyo, lakini ingekuwa inaruhusika ningefanya, kwa sababu ni kazi, kazi inaruhusu, lakini hairuhusiki.
Sasa hapo sasa unatuchanganya na wale wanaoshutigi hizi movie zetu hizi za watu wazima, waga hawafanyi sanaa.
Kwa nini wanazuia watoto kuangalia kama inaruhusika?
Sisi tumeuliza tu, tumeuliza tujue kwako.
Sanaa hairuhusu watu kufanya mapenzi, yani ile kufanya seksi ya ukweli hairuhusi, yani hairuhusiwi. Ingekuwa inaruhusiwa tungekuwa tunazichapa kwa sababu ni kazi. Kwa sababu ni kazi, lakini haiwezi, hairuhusiwi. Na ndio maana nimesema sini yoyote ile nitapiga kutoa hiyo ya seksi, kwa sababu si hesabu kama inakuaga, na hakuna director ambaye anaweza kuruhusu sini kama hiyo ichezee.
Hapa kambini, sivyo?
Sio kambi tu, sehemu yoyote ile. Umewahi kuona wapi kama sio wale wenyewe vichwa vyao vimeungua ndio wanafanyaga hivyo?
Wewe ndio unatuambia sasa.
Haiwezi, hairuhusiwi bwana.
Hairuhusiwi. Sasa unaweza ukashauri nini wasanii ambao ni machipukizi ambao wanataka kufikia malengo kama sehemu hii uliofikia wewe, na wao wanataka wafike? Unaweza ukawapa mashauri gani yani ya kuwatia moyo?
Mimi kwanza ni waombeni tu, kama ni madada zangu, wadogo zangu, ma sisters. Yaani kitu cha kwanza kwanza ujiamini. Ndio nitawaomba wajiamini, wajue kwanza kitu ambacho wanakifanya wanaweza. Yaani na wakipende. Mtu ukipenda kitu kwanza, hata mwingine akukataze au akuvunje moyo, hauwezi kuvunjika direct. Kuna ile kimoja kinakwambia fanya, kingine kinakwambia acha. Kwa hiyo nitawaambia pambaneni, kazeni moyo. Wapo watu walioumbwa kwa ajili ya kurudisha wengine nyuma. Anaona kabisa unaweza, lakini anakwambia uwezi. Sasa kama watu kama hao, nawaomba mzidi kufocus, penda unachopenda, fanya unachopenda, pambana kutafuta pesa. Maisha ni ya Mungu bwana.
Yani wewe una base sana ni pesa tu.
Sasa unataka ni bezi nini? Niseme kitu gani? Wewe hapo unakuja kunioji, si unatafuta hela?
Hapana, mimi nafanya kazi tu.
Kazi unafanyia bure au lipi?
Niko kazini, nimekwambia niko kazini.
Kivipi unafanya bure ndio nakuuliza.
Sijakuuliza pesa, nimekuuliza uwape, nimekwambia uwape ushauri, sio wa pesa. Sasa
Na hapa ushauri watafute pesa, watafute pesa, tafuteni pesa. Sasa utafanyaje kazi bila pesa? Imagine, wewe unakaaje bila pesa?
basi tusi kambini, unaelewa tena.
Kambini huwezi kuishi bila pesa, hata kama tunakula kwa UN, lakini inabidi upate pesa. Tutafute pesa wa vijana wenzangu, wa mama zangu, tupambane, tuhangaike kwa hali na mali tuweze kupata pesa. Tusitegemee mtu. Hata Biblia inatuambia amtegemeaye mwanadamu alaaniwe. Tafuteni pesa.
So guys, hayo ni mashauri kutoka kwa dada Dani.
BELLANI. BELLANI.
Usisahau kucomment, kulike na kufollow ili uweze kupata stori zingine nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.